Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bado safari ya kuendelea kuupambania ubingwa kwa mara ya tano mfululizo kwa upande wa Simba inaendelea, licha kwa upande wao mambo kuonekana kuwa magumu zaidi. Siku ya hii leo kwa upande wao wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Meddie Kagere dakika ya 90. Licha ya mchezo huo kuwa mgumu zaidi kwa upande wa Simba, walipoteza nafasi mbili za wazi kipindi cha kwanza. Ipo nafasi ambayo alikosa Bernard Morrison akiwa anaangaliana na kipa lakini akapiga nje. Lakini pia ipo nafasi nyingine kwa Kibu Dennis naye akiwa yupo na goli lakini kwa upande wake akapaisha. Lakini bado kuingia kwa Ibrahim Ajibu ndiyo kwa upande wa Simba ikaonekana inaenda mbele zaidi baada ya Ibrahim Ajibu kuonesha ubora wa hali ya juu sana, jinsi ambavyo anapiga pasi kwa haraka, jinsi ambavyo anawatafuta watu. Ibrahim Ajibu tuweze kusema kwamba kwa sasa huyu amerejea vizuri. Simba wameweza kupata pointi 3 lakini kwa kupambana zaidi. Meddie Kagere sehemu ambayo anafunga hakuna aliyezania kwamba Meddie Kagere angepita pale na kuweza kupiga kichwa kizuri, kichwa maridadi, na kwa upande wa Simba wakafanikiwa kupata ushindi. Lakini bado kwa upande wa timu inaonekana bado mambo hayapo sawa, kuna vitu ambavyo inabidi viongezeke zaidi. Kwa upande wako pia unaiona vipi klabu ya Simba kwa hivyo sasa, jinsi ambavyo inacheza, vitu gani haswa ambavyo inatakiwa waviongeze ili timu iwe kwenye ubora zaidi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.